Hey, mambo vipi? Karibu sana. Natumai wewe ni miongoni mwa wale ambao wanafuatilia YouTube channel yangu mara kwa mara, na tumekuwa tukijifunza Adobe Photoshop kwa kuweza kufanya vitu tofauti tofauti katika video tofauti tofauti. So katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuweka curve katika maandishi yako. Pengine upo na maandishi yako unahitaji yawe katika style ya curve, basi ndio kitu ambacho tutakwenda kufanya leo ndani ya Adobe Photoshop. Hapa kuna text yangu ambayo nimeiweka ambayo inasomeka curve text, na nikija katika layer panel naona hapa kuna layer ya hii text ambayo nimeiweka hapa. Nafahamu sote tunaelewa jinsi ya kuandika, kuweka text maandishi katika Adobe Photoshop kwa sababu tayari nimeshafahamisha video nyingi tu huko nyuma. Kwa kama ni mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, basi tayari unauelewa wa kuweza kufanya hivyo. So moja kwa moja njoo zako katika layer ya maandishi yako ambayo unahitaji kuyafanya yawe curve ama yawe rounded. So uta right click. Baada ya hapo utakuja katika option ambayo inasomeka warp text. Okay, utaklik hapa then utaletewa box hii ya warp text, na hapa kitu cha mwanzo utahitajika kuweza kuchagua style ambayo unahitaji ichukue hiyo text yako. So hapa sasa hivi ipo none, na ndio maana kuna hizi options ama setting ambazo zipo disable. So utaklik hapa katika hichi kiaro kilichoelekea chini na utachagua style ambayo unahitaji kufanya nayo kazi. Kwa mfano utachukua mimi style hii ya arc ambayo itaenda kutupatia curve kama hivi ambavyo unaona text yetu imeweza kuonekana hapa katika workspace yetu. So hapa kuna hizi setting ambazo tayari zipo enable, una uwezo wa kucheza nazo na ukaweka ile curve ambayo unahisi kwako itapendeza katika kazi yako. So kuna hii ya kwanza ambayo ni bend, kwa sasa ipo default 50 kama hivi ambavyo unaona. Una uwezo wa kuipeleka huku mbele ukazidisha ile bend ya hayo maandishi yako, lakini pia unaweza kupunguza ukapunguza hiyo bend ya maandishi yako. So unaweza kucheza na hizi setting na ukaona the way ambavyo text yako inakwenda kukaa katika hali ya curve na inakwenda kuchukua bendi asilimia fulani. So utacheza na hii setting hapa. Baada ya kujiridhisha, utakuja katika horizontal distortion kama unahitaji kuweka pia, ama vertical distortion. Unaweza uka practice na kuona hizi setting effect ambazo zinaleta katika hiyo text yako. Okay? Baada ya hapo pia kuna upande huu wa vertical hapa ambao nayo inakuwa katika hali kama hii. Kwa inategemea wewe mwenyewe unahitaji kuweka text iwe katika form gani. So kama unahitaji simple curve tu unaweza kutumia hiyo hiyo default na ukapata text yako ikiwa katika style ya curve kama hii ya kwangu inavyoonekana. So baada ya hapo uta click OK. Ni simple kama hivi ambavyo umeona, utakuwa tayari umetengeneza curve ya maandishi yako katika Adobe Photoshop. Just wakuja katika layer ya text yako uka right click ukachagua option iliyoandikwa warp text na ikakuletea box ya warp text. Utachagua style na utaendelea na setting nyingine hapa katika hiyo style ambayo umechagua. So nadhani umeweza kujifunza. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, ili usiweze kupitwa na video kama hizi ambazo nimekuwa nikiupload mara kwa mara katika YouTube channel yangu, na vile vile share na wengine nao wapate kusogea kuja kujifunza pamoja na sisi. Usikose video ambayo itafata.